Tulipata tu kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tulipigiana watu wote wasanii, bwana dada huku tayari, ina lillahi ina lillahi la juni basi.
Na ulipokeaje taarifa?
Tulipokea kwa uzito sana kwa sababu tulikuwa hatuamini, kwa sababu hatujajua lini dada kaugua, tumeambiwa tukafa.
Sawa sawa sawa. Doto, kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu ukaribu wako wewe na Dida ulikuwa vipi?
Hamna dada, kila mtu yuko naye ukaribu kwa sababu yuko kwenye tasnia kubwa Wasafi Media. Kwa hiyo lazima dada, mtu yote msanii ambaye anajulikana alikuwa influencer mkubwa lazima akutane naye, amwite kwenye media, amfanyie interview. Kwa hiyo dada, kila mtu ana ukaribu naye, hata kama wewe dada umfahamu, yeye atakuita, atakudm, njoo kwenye interview yangu hivyo.
Nakumbuka yeye ndiye mtu ambaye alikuunganisha wewe na mtoto wako kama sikosei, kwenye swala la huduma.
Ni kweli yeye ndo alofanya nimchukue mwanangu na nisiwe mvivu kwenye huduma. Kwa hiyo nitamkumbuka sana dada kwa hilo. Alinifundisha vingi na aliniambia utanikumbuka. Kweli namkumbuka dada.
Pengine labda mlikuwa mna mazungumzo baada ya ile kufanya kazi pamoja, kwenda kwenye kipindi chake.
Hamna tu, alikuwa ananipigia tu, kakaangu, lini unataka tena interview? Nikamwambia nitakwambia dadangu hilo tu, hana shida na mtu.
Sawa sawa. Neno lake la mwisho ambalo ulipata kulisikia ama kuzungumza naye kabla ya mauti kumkuta?
Hamna tu, ulikuwa akipost unamuona unaongea naye tu, narudi kazini basi. Hajai kuongea lolote dada. Hutaki kuongopa Muislamu. Zidi ya kuchat naye tu, sasa hizi narudi zangu kazini, haya baadaye baadaye basi.
Na nataka nifahamu kipindi ambacho ugonjwa unamkuta ulipata kufahamu na kuzungumza naye kwa namna moja au nyingine,
Hamna, vitu hivyo sivielewi, sivijui, hivyo sivijui.
au ulipata kuzungumza na taarifa ya ugonjwa ulipata ukiwa wapi?
Hivyo sivijui.
Taarifa ya ugonjwa ulikuwa hujui kabisa?
Sijui, nimeambiwa tu dada kafariki basi.
Okay, na hukusikia hata kitu?
Hivyo sivijui, hivyo sivijui kwa kweli, hivyo sivijui.
Sawa sawa.
Ndio maana nasema Waislamu.
Na alikuwa na ladha. Kwa hiyo sasa wanatakiwa wanakuja pia nao wajifunze, waangalie kwa nini ali maintain, kwa nini alikuwa bora. Wakishaangalia hivyo vitu watapata, na wakiangalia ubora wake ulikuwa wapi, wachukue hivyo vitu, alikuwa na kosi yapi kikazi, lakini si au mengine anajua yeye mwenyewe na Mungu wake, kwa kosi yapi na hapa kwenye kazi.
Lakini Dida mimi kukutana naye ni kama mwezi ulioisha. Mimi nilijitambulisha kama nataka kumuoa, nilikuwa nafanya kama utani na yeye akanipokea kiutani, akaniita. Baada ya kuniita kule kipindi chake cha Mashamsham, tukahojiana, unanipenda? Ndio. Basi hivyo tukakaa mimi na Dida wawili. Marehemu Dida akaniambia kwamba mbona una kipaji? Ngambia najua, nikasema mimi ndio naimba, nikaimba, siwezi kuimba hapa. Akanipa 100%, nitakusaidia, yani nitahakikisha unakuwa kama Diamond, kama Mbosso. Akachukua shilingi 50,000 akanipa nauli.
Dida huyo.
Dida Mashamsham, mama marehemu tai
Kama leo unaongea kwa hisia kali.
ya. Baadaye akaniambia tutawasiliana, lakini namba yake ya kunipa akaniambia utakuwa unaongea na Idrisa Kitaa, ila mimi nakupa asilimia nitakusaidia. Basi nikarudi nyumbani, basi mtaani.
Pole sana.
Dida mimi alinipa 50,000.
50,000.
Alinisabia 50,000 akanipa. Alivyonipa 50,000 akanambia nitakuinua, nitakuinua. Kwa kifupi, wa Tanzania tumepoteza mtu muhimu, msiba mkubwa, tumempoteza Dida.
Dukani ya tulipata kwa dukani mapema tu. Nipigiwa simu na mdogo wake yule wa mwisho ambaye ni Dula, ananiambia Alex, huko moja mbili tatu, funga duka na nini. Kaambia okay, sawa, wewe ni mtu mzima na ni kijana sawa, ndio hivyo, najua ushanielewa. Nikamwambia sawa, ndio.
Na taarifa labda za kuugua kwake mlikuwa mzifahamu tayari kabla ya
Ya nafahamu kama anaumwa muda mrefu. Aliniambia mwenyewe alikuwa anakuja mwisho dukani, ananiambia mdogo wangu naumwa. Nikamwambia okay, nini vinavyotuba vinasumbua. Muda mwingine namwambia basi wewe, muda mwingine unaagiza chakula kingi ya kula, basi mimi najitahidi kumnunulia hata vile vyakula ambavyo napenda mimi, ili yale pale, akisa ndio hivyo anaacha hivyo. Lakini ndio kwa kumuhimiza apende kula, sasa ndio hivyo kuwa halagi.
Kipindi ambacho yuko hai.